Zimebaki 4.
Umemwomba dada yako.
Na hii ni dalili njema.
Eh?
Umeelewa? Hii ni dalili njema.
Yaani
Umeelewa? Albadili ishafanya kazi. Unaona anapogongana gongana ovyo.
oya kichwa.
Tuianze ile ya mashabiki.
Muulize sasa. Muulize sasa.
Yupo huyo hapa, nitamuuliza.
Miaka yote grupu la mainfluencer lipo. Kwa nini linaenda kufa kesho?
Albadili.
Albadili ile.
Sasa
Wameanza kuvurugana wenyewe kwa wenyewe.
Wanaanza kuvurugana wenyewe kwenye mpaka nawatetea.
Wanarudi kwenye matawi.
Wanarudi kwenye matawi. Sijui umeelewa eh? Tusiongee mengi. Awali ya yote tunamshukuru Mungu, leo tumepata pointi 3, mechi 5, pointi 15. Vijana wetu wameshinda mechi zote. Mungu awabariki, tunamshukuru kocha wetu. Umeelewa bwana, na wachezaji wetu wamelipambania nini? Wameipambania timu yao. Kwa hiyo hicho ndio cha kushukuru. Tuongee habari ya leo, usiongee habari za juzi
haya sawa.
Ameloa hapa
si nini.
Mimi unajua napenda kumsikiliza mtu bwana.
Kwa kaka sawa, sio hii.
Swali zuri hilo. Hilo swali zuri.
Nisikilize.
Lijibu swali kwa utulivu.
Sio hii. Sio hii, tunaanza na ile ya mashabiki.
Usitumie miemko.
ya mashabiki.
Tunaanza na ya mashabiki, ile ni dalili njema.
Sawa. Haina shida.
Kama hii ya leo unasema watoto wa kike, siku ile nao uliweka vifuu.
Sawa. Tuendelee, endelea Kisugu.
Uliweka vifuu. Mbaya zaidi wanakuambia eti mmetuletea mamluki, Dr.
Bibi.
Mo mamluki. Wewe umjui Dr. Mo? Goli kafunga nani? Si Dr. Mo?
Jibu yule anakuuliza inatoa ujumbe gani kwa kaka zao?
Tobi umjui? Ujumbe uliotolewa kwamba msimu huu kuna dalili njema.
Kaka mwenyewe Pacome.
Umeelewa? Dalili nini? Dalili njema.
Kaka Max Nzengeli.
Umeelewa? Nani?
Kaka zao ndo hao ujue.
Wewe unajua wachezaji washajichokea bwana, mifupa imechoka. Wachezaji hawachezi mpaka wapigwe na masindano.
Prince Dube, goli Afconi ndo kaka zao hao.
Kashami ya Zimbabwe.
Una wapi la kuambia?
Kamia Afcon.
Wanajifariji kambi ya Zimbabwe.
Una wapi la kuambia? Jibu. Jibi.
Kambi wapi?
Salamu gani sasa mnapeleka watu
Salamu wajiandae. Wajiandae. Huo mwezi wa 3 wajiandae.
Hapo unamaanisha Pacome ajiandae.
Hizi ni dalili njema. Sisi tukishakaa katika mfumo wetu.
Silikuwa mwezi wa 11.
Slogan yetu Simba nguvu moja. Waga tushindwe na jambo. Na hii unaona. Albadili ilishapigwa, watu tushakaa shura, tuko vizuri. Tumeanza na wapi? Tumeanza na hawa hawa tumewashughulikia. Naye alikuwepo kiwanjani huyo.
Ndio.
Usizungumzie mechi hapa Pacome, zungumza wewe ulikuwepo uwanjani.
Sawa, sawa. Hata ya tano ulikuwepo uwanjani jibi.
Umepigwa chuma hizi. Siku ile 2 na hii ngapi?
4.
Na inayofuata ngapi?
4.
Inafuata tena.
Nimemaliza.
Inafuata ngapi?
Bana, mimi kuna salamu nataka nizitoe za mwisho.
2 nazo.
2.
2 vile vile.
Sikiliza huku kuna salamu nataka upewe.
Kuna salamu nazitoa.
Ehe, toa salamu.
Kuna salamu nazitoa. Hizi salamu ni kitu tofauti na hata mwezi ukifikiria hapo.
Ehe.
Kuna mtu anaitwa Jimmy Kindoki.
Kindoki.
Anaitwa nani? Jimmy Kindoki. Mwambieni hivi, mwenezi wa Azam FC anasema, na nyinyi mkienda kutembea peji yake mtanielewa. Anasema hivi, yeye hajawahi kuhusika kwenye magomvi yao yoyote. Mwambie alichokifanya kwenye peji yake kwenye namba yangu akiondoe mara moja, la sivyo tutakuja kuvua nguo kwenye maneno ambayo atakuwa yapendezi. Mwambie hizi salamu zangu kwa nani? Kwa Jimmy Kindoki. Jimmy Kindoki. Mwambieni mwenezi amesema hataki shobo.
Tatizo yupo Ulaya.
Ukiwa unataka kupandisha vitu vyako, vifanyie uhariri. Ukifanyia uhariri vipeleke, usipeleke vitu. Mimi leo napigiwa simu nipo kiwanjani pale, naitwa mimi tapeli. Kuna watu wananipigia simu na tapeli, sio kitu gani? Maneno ya ovyo kabisa. Nikicheki baadaye nakuja kucheka kwenye penye ya Jimmy, kuna ujinga ameufanya Jimmy Kindoki. Mwambieni asete mazoea wanangu. Yaani mpeni taarifa hizi Jimmy. Mimi sitaki kabisa yani. Kwa sababu michongo mimi sina.
Asitafute kutrend kupitia wewe.
Mimi nimemaliza. Mimi nimemaliza. Yaani mimi nimemaliza.
Aisha hapo usimjibu.
Sitaki kabisa yani. Mimi nimemaliza.
Wewe ushamaliza na Jimmy Kindoki, wewe ushamaliza na Simba Queen yako, sasa hivi nimebaki.
Atetea queen yako.
Sawa, nimebaki.
Hana sera ataongea. Mla leo, mla leo, mla jana kala nini?
Na leo wa jana.
Sasa unatuletea mambo ya jana huko, hatutaki mambo ya jana, sio nataka ya leo.
Anataka kufufua makaburi.
Usifufue makaburi, ongea leo.
Haya, Baraka,
Sawa.
Leo una usemi leo?
zungumza ya leo.
Leo una usemi?
Au leo usemi huna?
Umeshinda goli 2.
Basi. Nipe mkono mdogo wangu.
Umeshinda goli 2.
Kikao chema kesho.
Lakini hii ndio ishara yako.
Kumbe una kikao.
Ndio ishara yako ya
Wana kikao kesho. Wana kikao.
Wananyolewa.
ushindi.
Ila mimi naomba kikao kiende salama kwa sababu sasa hivi
Huwezi kuipangia Yanga wala kuielekeza Yanga JB.
nini? Mimi kaka yenu. Wewe mimi ndo msemaji wa mainfluencer wote Tanzania hii.
JB huwezi, au influencer wako unawajua wewe.
Ala, yani wewe Mwegera mwenyewe yuko chini yangu.
Hapana.
Ahmed Ally yuko chini yangu, ALLY KAMWE wote wako chini yangu.
Hapana. Hapana.
Hapana vipi? Wewe vipi eh?
Hapana JB.
Kikao cha kesho.
Wana kikao, mimi nakiombea kisha salama. Usije umoja wa mainfluencer ukavunja.
Usijali, tutakaribisha supu pia ipo.
Wasije wakaondoka na watu.
Wasije wakaondoka. Mimi nakwambia mtaala njaa.
Na supu ipo uje. Na supu ipo uje.
Mtaala njaa.
Anakukaribisha supu.
Ah bwana hawa, shida lao hawa.
JB umekaribishwa supu.
Shida lao hawa. Muulize anaitwa Nasoro nani?
Na soro.
Nasoro nani?
Jamani mwacheni hawa watu
Ngoja basi.
Baraka, Baraka.
wazima. Hawa watu wazima tayari sukari zishapanda.
Baraka. Subiri basi. Umesikia?
Mimi naitwa Baraka JB, naitwa Baraka Alfani Shekimweli, lakini jina langu ni Baraka Yanga.
Baraka nani? Baraka nani? Ishia hapo hapo.
Laki ushabiki.
Baraka nani? Yanga. Mwalimu nani?
Yanga.
Keivo nani?
Yanga.
Godi nani?
Yanga.
Machili nani? Femau nani?
Yanga.
Hawa waulize hawana wazazi.
Agi nani? Agi nani?
Haji nani? Sema GB, unaongea na GB hapa.
Mbona umetaja Kevo wewe upo hapa?
Mimi GB, Kevo yupo pale.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mimi naitwa GB 64. Sijaweka Simba mbele.
Sasa hivi watu wana terabyte blaza.
Simba nini?
Simu ya mwanamke ina terabyte sasa hivi tushahama kwenye GB.
Kisugu anaitwa Kisugu. Mzee wa saluti, mzee wa saluti.
Ndio maana nakwambiaje? Sikiliza GB.
Wewe unaanza mambo ya nani ya nani?
GB, hilo jina kwanza kulinasibu sasa hivi ni uongo.
Wewe Baraka Yanga, wewe una baba wewe.
Hilo jina unavyojinasibu uongo.
Wewe Shekimwei, wewe Shekimwei.
Yaani hilo jina unalolitaja nalo hilo
Kimwei.
Anaitwa yeye mwenyewe jina lake alijui, sio Shekimweli, anaitwa Shekimwei.
uongo.
Ndio Wasambaa wanavyoitwa.
Mimi ndo king wa Wasambaa. King wa Wasambaa. Eh bwana, sikiliza bwana, turudi kwenye mchezo wa leo bwana. Sawa? Huyu jamaa anaongea ongea sana. Hawa watani zetu. Mambo kama haya kuyafanya ni mambo ya kawaida. Lakini turudi katika mchezo wa leo, sawa? Mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mmoja mzuri kusema la ukweli, lakini mimi kwa upande wangu nilipoona ambao wametuharibia ni kama kawaida dada yetu Tatu Malogo. Hilo ni kawaida yake na mimi sitaki kumzungumzia tena, nimechoka kumzungumzia. Bana sasa hivi anachotaka kufanya afanye. Lakini kwa upande mwingine mimi nadhani kwa hali iliyokuwepo kwa upande wa pili, kwa majanga, matatizo na shida zilizopo, kuna haja ya matokeo kama hayo kupatikana ili mradi kule kupaepushia dhahama. Mimi nakwambia, naongea kiutu uzima sana, inabidi unielewe.
Kuna haja swadapta kabisa.
Haya matokeo kama haya, kama sisi tuliweza sawa kumnusuru asishuke daraja, basi hata sisi tunaweza kumtibia migogoro yake ipungue, iishe. Na moja ya kutibu, sisi ndo tunajua ni namna gani tunaitibu. Pointi zetu tunazozipoteza sasa tunajua kuna siku tutazipata, lakini migogoro inayoendelea sasa hivi inaweza kuleta dhama kule. Sasa kwa hivi vitu vinavyoendelea, hata msichanganyikiwe. Simba sio wa kuifunga Yanga hata mara moja. Kama uliangalia, nimemzidi attempt, nimemzidi kila kitu. Sawa, ila inawezekana tu tukawa tumeamua tu kwamba kuhakikisha kule kwao kuna kaa salama, kwa sababu kuna shida nyingi, kuna matatizo.
Kwa hiyo matokeo
Sisi kama mashabiki wa Young Africans, sisi kama watoto wa Edna Lema, tuko shwari kabisa, tumeridhia na mambo yetu yako safi na sawia, kuanzia mpira unaochezwa uwanjani, kuanzia wachezaji tuliosajili, kila unachokiona kwa upande wa Young Africans kilikuwa bora. Sijui umeelewa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hii ni kama kuandalia mazingira tu ndugu zetu, kuwasawazishia mazingira yenu. Wanapambana sana. Sikia wamekuja saa 7 mchana humu, wameruhusiwa waingie, wamefanya nini haeleweki. Hayo yote tumewaacha.
Mechi saa 12
Mechi saa 12 saa 7 mchana walikuwepo hapa. Kwa ni mambo ambayo sisi tunaelewa watu wa mpira. Kwa sababu sasa hivi hebu ashumu mechi hapa inatoka Simba kapigwa tena na Yanga. Kuna maelewano huko? Kuna maelewano? Mwendelezo?
Mwezi wa tatu
Ilibidi iwe mwezi wa 11. Yaani hata hiyo kuwa mwezi wa 3 ni moja ya sisi kuhakikisha tunawapa muda wao kujiweka sawa, kuondoa migogoro, kuondoa shida.
12 ilikuwa 12.
Sisi ndo walezi wa mpira wa Bongo. Yaani haya yote tunayafanya kwa ajili ya kuokoa na kutuliza ghasia kwenye upande wake. Si unanielewa? Haikuwa na sababu ya kuwepo mechi mwezi wa 3. Mechi itakiwa iwepo mwezi wa 11. Kwa nini tumewalizia tukawaambia haina shida, pangeni nyinyi hata msipotaka tucheze msimu huu, kwa sababu tunajua hali ni mbaya. Kwa hiyo hii ni muendelezo wa kujaribu tunasawazishia hali yao. Si umeelewa? Sisi watu wa Yanga tunajua kikosi chetu, tunaijua timu yetu, tunajua viongozi wetu. Hatuna shida na hiki tunachokiona.
Baraka, nimalize na nikutakie kikao chema kesho.
Kesho wanasema kuna kikao. Basi sawa, kama kipo kikao tunawakaribisha.
Wewe hujui?
Sisi kila kikao chetu kina supu. Na vikao vyetu sisi vinafanyika kwa akili kubwa. Kwa waje kwenye supu. Tunawakaribisha.
Shukrani sana.
Asante.